Ili kuhakikisha kwamba wamewanusuru. Tumewatembelea wote na tumeona kwamba kilikuwa kitendo kibaya sana cha mashambulizi, na kwa wakati huu ninapenda kupeana rambirambi zangu kwa jamii ambazo zimepoteza wapendo wao, wale ambao ni sita tayari waliruhusiwa kuwazika kufuatana na dini ya Kiislamu. Na pia nataka kupeana pole zangu pia kwa wale ambao wamejeruhiwa na wanaendelea na matibabu na kuwatakia ili waweze kupata nafuu haraka, waweze kutoka hospitali na kuendelea na shughuli zao za kujenga taifa. Na kwa wakati huu najua kwamba kila mtu Mandera anaomboleza na anasikitika kwa haya mashambulizi. Ni jambo ambalo limetokea ghafla bila kutarajiwa, na naomba sana wakaazi wa Mandera watulie. Tayari vyombo vya usalama vya Mandera ikiongozwa na County Security Team tumeanzisha uchunguzi na unaendelea, na tayari tumepata fununu kuhusiana na hayo mashambulizi, na hivi karibuni hao ambao wamefanya kitendo hiki cha uhaini wataweza kupatikana na kushtakiwa kufuatana na sheria. Tayari multi agency team ya security team wako huko msituni wakihakikisha kwamba hao watu wanatafutwa juu chini, na pia kuzuia maafa zaidi kama bado kuna wale ambao wako around. Kwa hivyo nawatakia wale ambao wako hospitali wapate nafuu haraka, na naomba wakaaji wa Mandera tusiwe na haraka ya kutaka kulipiza kisasi, tutulie na tuachie serikali iweze kuchukua hatua kwa wale ambao watapatikana wamehusika na kitendo hiki.
Hii imetuhuzunisha sana kama watu wa Mandera. Tunaomba Mungu kwamba hawa wajambazi washikwe, wapatikane, na hawa wamedhulumu watu wetu kwa muda mrefu. Inshallah serikali, vile county commissioner amesema, county commandant amesema, na wengine wa security kwamba wanafuatilia hawa juu na chini ili wapatikane inshallah. Tunaambia watu wetu wa Mandera kwamba vile county commissioner amesema, tuwachane na mambo ya kulipiza kizazi kwa sababu serikali inafuatilia na nina hakika kwamba hawa watapatikana inshallah. Pia nataka niseme pole kwa mandugu zetu familia na kwa watu wa Mandera wote ambao tumepoteza hawa mandugu zetu ambao wameuliwa na hawa wajambazi. Nataka niseme pole inshallah, na hakikisha kwamba sisi kama serikali ya Mandera, Gavana Mohamed Adan Khalif, pia mimi kama deputy governor, inshallah tumesimama na nyinyi bega kwa bega. Tutahakikisha kwamba wale wameletwa hapa watapata huduma muhimu sana ya hospitali.